Vuna Daily inakuletea mizawadi kama yote ndani ya kapu la mazawadi. Piga nyota 150 nyota 80 alama ya reli kuvuna Daily.
Hatutaki utusifie. Tuko tayari eh? Bismillah.
Sawa. Bwana, mmefanikiwa kupunguza gap la point leo kwa kumpiga Azam. Kwanza tuanze na dhidi ya Simba dhidi ya Azam au Azam dhidi ya Simba. Ni dabi?
Ya ni dabi. Mzizima dabi.
Ndio.
Mzizima dabi. Sijui na maana gani.
Au hujui maana yake?
Lakini ni Mzizima dabi. Ni dabi.
Sawa. Mmempasua sasa, mmesogea.
Tumempasua, tuna furaha kweli kweli hii leo. Tuna furaha kubwa mno kuweza kumfunga Azam FC. Azam FC ni moja kati ya timu bora sana kwa siku za hivi karibuni, ni moja kati ya timu ngumu, ni moja kati ya timu nzuri. Azam walianza ligi kwa kusuasua kidogo, lakini wakavumiliana, wakajenga timu yao na baadaye wakakaa sawa sawa. Na baada hapo Azam amekuwa wa moto kweli kweli, amekuwa akishinda mfululizo na amekuwa na matokeo mazuri sana. Tulifahamu mechi ya leo ingekuwa ngumu sana. Ni bahati mbaya sana kwenda kucheza na Azam ya hatari namna hii, kwenda kucheza na Azam ya moto namna hii. Lakini sisi tulifahamu hata iweje Azam hii leo angekufa Benjamin Mkapa. The only thing ambacho hatukuwa na uhakika nacho, tungemfunga bao 3 Azam. Tulijua tungemnyoa goli 1, goli 2, kumfunga goli 3 hatukuwa tumejiandaa na hiyo kitu. Na ndio maana unaona mfungaji wa bao la 3 Duchu baada ya kufunga nusura afe kwa kushangilia, kwa sababu hata yeye mwenyewe ameshangaa imekuwaje kamba ya 3 imeingia kikatili namna ile. Yote kwa yote, hii ndio Simba yetu ambayo Simba tunaitaka. Hapa katikati hatukuwa na mwenendo mzuri, tukaitengeneza timu yetu kwa haraka haraka, tukafanya mabadiliko ya haraka haraka. Akaja Pep Guardiola Juma Mgunda na amefanya mabadiliko makubwa sana. Moja kati ya eneo ambalo mwalimu Juma Mgunda ameingia na kulirekebisha kwa haraka sana ni kiwango cha Simba kuruhusu bao kwenye kila mechi. Na hii ndio kitu ambayo ilikuwa inatukosti muda mwingi sana. Takriban msimu mzima huu ilikuwa inatugharimu sana. Simba ilikuwa tunashinda 2-1, tunashinda 3-1, saa nyingine tuna 2-2, 1-1. Yani ilikuwa kila mechi lazima turuhusu bao. Mwalimu Juma Mgunda akaamua kuanza na hilo. Pale Namungo mpango wake haukufanya kazi, ikawa 2-2. Lakini baada ya hapo mpango wake umeanza kufanya kazi. Tumeona Mtibwa 2-0, tumeiona Tabora 2-0. Leo hii Azam anakufa bao 3-0. Tafsiri yake ni kwamba mabadiliko aliyofanya Pep Guardiola Juma Mgunda yamefanya kazi kwa 100% na sasa Simba imesimama katika mstari wake. Hii ndio Simba wana Simba wanaoitaka. Hii ndio Simba wana Simba tunaojua, na hii ndio Simba ambayo inatupa raha vibaya mno. Azam FC amekuja kichwa kichwa, tumemgonga goli 3, haamini macho yake. Na hizi ni salamu kwa yoyote ambaye anakuja mbele yetu, tutaendelea kuwafanya vibaya. Simba imeshika hatamu, Simba imeshika moto. Yani tunatamani wale wote ambao tumecheza nao, pengine kama kuna nafasi ya kurudiana nao muda huu, Simba Sports Club tuko tayari. Simba hii kama tunapewa Al Ahly hii leo, turudiane nao robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika. Al Ahly anakufa nyumbani na ugenini, ndugu zangu. Hilo wala halina mashaka hata kidogo. Hawezi kukukosa Chasambi, hawezi kukukosa Karabaka, hawezi kukukosa Balua. Ngoma ikiwa ngumu atafunga hata Duchu. Lakini nimeiona kazi ya Fred hii leo. Hajafunga bao, lakini tazama namna ambavyo alikuwa anawapelekea moto mabeki wa Azam FC. Namna ambavyo alikuwa anawa contain, inakuja mali anaishusha, anaiweka chini, anaondoka. Goli la 3 ilikuwa ni goli lake, lakini imegonga posti, anakuja Duchu anapigilia msumari wa mwisho kwenye jeneza. Tutajua tunazika hapa hapa Taifa ama nakwenda kuzika Mbande. Kimsingi ni kwamba Simba Sports Club sasa iko tawasawa na yoyote anayetaka aje.
Kile ulichokuwa unakisema kuhusiana na Fred funga funga ndio hichi ulichokuwa unakimaanisha?
Fred sasa watu wataanza kumuelewa.
Fredi ni mshambuliaji wa kisasa sana, a very modern striker. Fredi ana kila kitu. Tazama, anachukua mali katikati ya uwanja, anaondoka nayo mpaka anafika kwenye boksi la mpinzani, anafanya maamuzi sahihi. Fredi Michael anavyozidi kupata game time, muda wa kucheza, anavyozidi kuzoea Fredi Michael funga funga, anavyozidi kuzoea mazingira na wenzake, Fredi Michael funga funga atafanya balaa kubwa sana. Sasa huyu Fredi msimu huu mnaweza msimfaidi sana Fredi, lakini msimu ujao kuanzia, Mwenyezi Mungu atujalie tufike salama msimu ujao, isiwe kiama, kwa sababu kiama anasema kipo karibu. Msimu ujao ligi ianze, Fredi Michael funga funga yani zile zama za Meddie Kagere ama zile zama za Captain John Bocco, yani unakwenda uwanjani ukiwa na uhakika kwamba leo mshambuliaji wangu lazima atafunga, basi zama zimerudi tena kwa Fredi Michael funga funga. Kazi yake imeiona. Kama kuna watu hawatalala yani watalala wanaumwa viungo vyao vyote, basi ni mabeki wa katikati wa Azam, kawafanya vibaya mno Fredi Michael funga funga. Swali jingine
Bana, kwenye nafasi ya pili sasa, mshawasha taa ya kijani kwamba mpishwe.
ya bado alama moja na safari sisi bado inaendelea, tunaitafuta nafasi ya kwanza. Usigune, tunaitafuta nafasi ya kwanza. Kiguna manake uniamini, tunaitafuta nafasi ya kwanza, na kwa mujibu wa gap lililopo nafasi bado tunayo. Kwa hiyo sisi hatutafuti nafasi ya pili, sisi Simba Sports Club tunatafuta, hao ndio wanakuja saizi, mtawapa material. Sisi tunaitafuta nafasi ya kwanza. Ikitokea tumekwama kiushindani, tukiangukia nafasi ya pili, basi hakuna mashaka. Lakini target yetu leo hii nazungumza, target yetu Simba ni kuitafuta nafasi ya kwanza, na biidhnillah, kwa ubora tuliokuwa nao, kwa mabadiliko ambayo vijana wetu wanayo hivi sasa, nafasi ya kwanza tunaiona inanukia nukia. Na sisi Simba hatukati tamaa mpaka dakika ya mwisho, kwa sababu vijana wa kutupigania tunao. Na nilisema Simba itapiganiwa na wenye moyo wa Simba. Moyo wa Simba ni wale watu wasiokata tamaa mpaka dakika ya mwisho. Ndio hawa watu ambao wanaona hivi sasa, katika nyakati ambazo watu wametukatia tamaa, watu hawatuamini tena, Simba ananyanyuka, anaanza kushinda kila mchezo wake. Kwa hiyo Simba sasa tunaelekea kuitafuta nafasi ya, ikishindikana mipango ya Mungu tukaangukia nafasi ya pili, lakini tunachokihitaji ni uhakika wa Simba kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika msimu ujao. Hii timu ni kubwa sana dada, timu kubwa vibaya mno. Kushiriki kombe la shirikisho ni kujidhulumu nafsi zetu, ni kuidhulumu Simba yenyewe, na hatuko tayari kwa namna yoyote ile kuona tunajidhulumu kwa kushiriki kombe la shirikisho. Kwa hiyo tunaendelea kushinda mechi zetu, gap bado pointi moja. Tunaendelea kushinda mechi zetu ili kuwa na uhakika wa kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Na mimi niwaambie Azam FC, pale Mwanza walinusurika, walinusuriwa pale Mwanza. Kama sio kunusuriwa, Azam tungemgonga Mwanza vizuri tu. Walinusuriwa, wewe zingatia neno walinusuriwa. Azam FC nusuriwa. Nusura ya Mwenyezi Mungu inapokuja, lakini inakunusuru tu. Walinusuriwa. Tukamwambia Azam, wewe huna timu ya kutufunga sisi. Aka Champions League. Tukaenda zetu Zanzibar kwenye kombe la Muungano, tukamchezeshea kijiti. Akasema tukutane kwenye ligi. Tukasema sawa. Leo amekuja kwenye ligi, tumemfanya vibaya. Azam tumemfunga leo kikatili ili kumkumbusha nafasi yake. Kuna wakati anajisahau Azam FC, anaona kama anatumudu ama anaweza akatubahatisha kibahati mbaya kibinadamu, lakini kiuhalisia ni kwamba Azam FC sisi hatuwezi hata kidogo. Azam FC hatufiki, hana quality ya kutufunga sisi Simba Sports. Tunapoamua leo twendeni tukashinde, Azam FC hana uwezo wa kutufunga. Lakini Azam FC kwa kuwa ana timu bora, Ajiandae na kombe la shirikisho. Hana quality ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni vema tukaambiana black and white. Hana quality ya ligi ya mabingwa Afrika. Apambane nafasi ya tatu ama ya nne na wengine huko, akashiriki kombe la shirikisho, lakini quality ya kucheza ligi ya mabingwa Azam FC hana quality hiyo. Amwachie mnyama Simba akashindane na kwa sababu sisi tusipoenda kucheza ligi ya mabingwa Afrika, maana yake ni kwamba unatunyima nafasi ya kushindana na kina Al Ahly, wa kushindana na kina Esperance, tunakosa nafasi ya kushindana na kina Mamelodi. Bana, kwa mtu anasukuma huko ataniua.
Rudi nyuma kidogo basi.
Na mgadi, na mgadi, na mgadi.
Ah, unani gadi eh?
Na mgadi, kamanda nipo.
Familia.
Familia. Familia ile ile.
Ni gadi kaka, ni gadi kaka.
Twende kazi.
Sasa Simba nyuma miko, kweni makini.
Ah, ni shamgadi, ni shamgadi. Aloge hapa leo.
Wana tabia wizi vibaya mno hawa watu.
Amna hapa kamanda unaye kaka. Kamanda unaye. Na nyumbani kwa kule.
Kweni makini na mifuko yenu jamani.
Basi usijali.
Umefurahishwa na kutokuwepo Dube?
Hatuko wenyewe. Kwa hiyo Azam FC kusema kweli, na nyinyi msaidie kumwambia apambane na nafasi ya tatu. Hana quality ya champion, atadhalilika na atatukanisha taifa vibaya mno.
Sawa, Ahmed Ally, Chama amemaliza adhabu yake lakini hajaonekana leo. Nini shida?
Chama ni majeruhi. Chama aliumia katika mchezo wa kombe la Muungano nusu fainali pale, akawa ameumia nyama za paja. Chama na Miquissone wameumia nyama za paja, nyama za paja. Kwa hiyo bado wanaendelea kupatiwa matibabu. Kwa mujibu wa taarifa ya daktari ni kwamba wanahitaji kama siku 8 hivi za kuweza kukaa sawa sawa. Lakini kwa upande wa Kibu Dennis Prosper, yeye ameumia enka katika mechi dhidi ya Namungo. Kwa naye anahitaji muda kwa ajili ya kukaa sawa sawa. Lakini vijana wetu wote wanaendelea na matibabu, watakapokaa sawa sawa, ligi ikiwa bado haijakwisha, watakuja kuitumikia Simba katika mechi zetu za mwisho za heshima.
Azam wanasema pona pona yenu Dube hajakuwepo.
Kwanza Dube kuto kuwepo ni udhaifu wa Azam FC. Mchezaji wako mwenye mkataba hapaswi kuwa nje ya timu. Kitendo cha yule bwana kuto kuwepo ni udhaifu wao wenyewe Azam FC. Na hawana wa kumlaumu. Wewe mchezaji una mkataba naye, anakaaje nje ya msimu? Kwa sababu madai ya mchezaji ni kwamba hana mkataba mwingine huo wa 2024, huo ndo hautambui, japo mzigo wa watu wamechukua. Kwa hiyo huo mkataba hautambui, lakini msimu haujaisha. Kwa nini Dube hachezi? Ni udhaifu wao wenyewe. Mchezaji wako mwenye mkataba anapaswa kuutumikia mkataba wako. Kwa hiyo hivi sasa Azam walitakiwa wawe na kesi nyingine ya kumshtaki mchezaji huyo kwamba huyu hautumikii mkataba wake. Kwa hiyo huo ni udhaifu wao wenyewe. Hawana wa kumlaumu. Mchezaji akiwa na mkataba anatakiwa kuutumikia mkataba wake mpaka aumalize huo mkataba, kwa sababu yule mchezaji hajaukana huu mkataba wake wa sasa, ameukana huo mkataba wake mwingine. Sasa huo mwingine achana nao, huu mbona hautumikii? Kwa hiyo ni udhaifu. Lakini hata angekuwepo, achana na Dube, hata Bomari angekuwepo hapa, tulikuwa tunamfunga hii leo.
Semaji kiwango cha Ladack Chasambi unakizungumziaje?
Ladack Chasambi, umeona kiwango chake? Unalingana umri wewe na Ladack Chasambi. Huyu mkubwa eh? Miaka miwili. Sababu Ladack ana 14, wewe una 16. 14.
Anaonekana kama miaka 13.
Ladack Chasambi yule mtoto ni hatari sana. Ile ni Mario ananikumbusha kipindi kile Jose Luis Miquissone ameingia Simba. Na ukumbuka ule moto wake ule Jose Luis Miquissone akiwa kwenye ubora wake sawa sawa. Alikuwa wa moto vibaya mno, ashikiki. Ukikata buti amenyanyuka ameondoka. Jose Luis Miquissone. Na pasina shaka chini ya Juma Mgunda Jose Luis Miquissone atarejea katika. Sasa angalia hiyo hatari. Kutakuwa kuna Kibu Dennis mbavu moja, kutakuwa kuna Chasambi mbavu nyingine, kuna Jose Luis Miquissone mbavu nyingine. Hatari yake hiyo itakuwa balaa vibaya mno ndugu zangu.
Msimu ujao ni kikosi chichi ambadiliki.
Huo ni msimu ujao kaka. Tunazungumzia next generation. Msimu ujao Mbavu anakula Chasambi, mbavu anakula Kibu, mbavu anakula Jose Luis Miquissone.
Lakini inasemekana mkataba wa Kibu unamalizika mwishoni mwa msimu huu.
Tumalizane nini?
Au kuna exclusive unatupa semaji kuhusu Kibu?
Tumalizane kitu gani? Kibu Dennis ni mchezaji wetu Prosper Mkandaji, na atabaki Simba Sports Club mpaka siku Simba utakaposema asante Kibu Dennis. Ataendelea kusalia Simba Sports Club mpaka mwisho wa hii dunia. Kibu hana pa kwenda. Ndio maana nakutajia kikosi cha msimu ujao. Watu wanajitekenya tu wenyewe kumzungumzia Kibu. Kibu, Kibu, Kibu. Na mimi niwaambie,
Kuna kamera nyingine huko.
mmechoka au mbona mnaanza
Shusha mic kidogo, shusha mic kidogo tukae sawa.
mashabiki, sijamaliza kumzungumzia Kibu wewe. Na nitoe onyo kwa wale watu wote ambao wanamtaka mtaka Kibu, niwaambie watafilisika vibaya mno. Watu wote wanaomtaka Kibu, Kibu sio mchezaji wa kawaida kawaida. Watafunga maduka. Si, wana maduka hapa mjini wanauza uza uza nani sidilia sijui nguo za watoto. Watafunga maduka kwa kumchukua Kibu. Hawana hela ya kumchukua Kibu, hawana hela ya kumchukua mchezaji yoyote kutoka Simba Sports Club, mchezaji tunayekuwa tunamtaka sisi. Narudia tena, watafilisika vibaya mno. Kibu haendi popote na hawana hela ya kumlipa Kibu. Kibu ndo the most expensive local player. Kibu Dennis ana mshahara mkubwa vibaya mno. Kibu Dennis 12 12, hiyo ni posho ya Ladack Chasambi akitaka kwenda nyumbani kwao Morogoro, tunampaga hiyo milioni 12.
12 memba.
Nenda katumie kwenu. Kaka, Simba ni hatari kwenye masuala ya kuwajali. Jana nimeona interview moja ya Obrey Chora Chirwa, amezungumza kitu kizuri sana. Leo si siku yetu tunaongea tu leo. Acha tujimwage mwage. Mike sheni chini kidogo. Sura ionekane. Na hapa sura si ipo.
Na mashine sina nguruma.
Na mashine yuko sawa sawa. Amezungumza kitu kizuri sana Obrey Chora Chirwa ya kwamba tunawadharau wachezaji wetu. He is very right. Na ni kweli kuna timu zinawabalagaza mno wachezaji wazawa. Zinawabalagaza, yani zinawanyanyasa vibaya mno. Mfano mzuri si mlisikia sakata la Faisal Toto alipokuwa anakatishwa kuni kule nyuma mwiko. Alikuwa anaishi maisha magumu sana. Sasa sio Fei ni mmoja tu kati ambao watu wameamua kutoa mlio, lakini wako wengi ambao wanaishi maisha ya kitumwa sana. Sasa Chirwa, he was very right. Lakini ni tofauti sana na Simba Sports Club. Simba Sports Club haijalishi wewe ni Mpogolo, haijalishi wewe ni Mbondei, haijalishi wewe ni Msukuma, as long as wewe ni mchezaji wa Simba, as long as wewe ni una mchezaji ni mali ya Simba, utaishi kifalme Simba Sports Club. Kila mchezaji wa Simba tunamtreat kama mfalme, kama walivyo wachezaji wengine. Hatuangalii ametoka Ghana, ametoka Dubai, ametoka Malaysia, ametoka Simiyu, ametoka Mwadui, ametoka sijui na Nkomolela. Tunachoangalia sisi, huyu ni mchezaji wa Simba, anastahili kupewa maua ya kisimba. Na ndio maana sisi wachezaji wetu wote wakisajiliwa Simba wanapewa vitu vya kufanana, kama ni magari ya kufanana, kama ni nyumba, kila yani wachezaji wetu ni wafalme, haijalishi ametoka wapi. Hiyo ndio. Na mchezaji yeyote anayetaka kuishi maisha mazuri aje Simba Sports Club. Mchezaji yeyote anayetaka yeye, familia yake na ukoo wake waishi maisha mazuri aje Simba Sports Club. Na mchezaji ambaye anataka hata akistaafu awe na hela ya kutumia kwa maisha yake yote yaliyobaki aje Simba. Kuna mchezaji akimaliza maisha yake ya mpira, yani kamaliza msimu leo, mwaka unaokuja tu yuko Apecha Lolo, anaanza bana yeye nigonge bana yeye. Lakini kwa Simba Sports Club hata ukimaliza mpira utaendelea kutumia fedha zako kutoka Simba Sports Club.
Costi wanasemaje kuhusu Lawi? Washakubali?
Lameck Lawi, bonge ya defender hiyo eh? Anajua mpira vibaya mno mtoto yule. Tumchukue Lameck Lawi eh?
Achukuliwe.
Lameck Lawi fundi.
Chukue.
Costi wanasemaje ofa yenu ile wameishaikubali?
Tumepeleka ofa? Kama tumepeleka ofa, hana uwezo wa kukataa Coast. Sisi tuna hela kaka. Sisi tuna hela mbaya mno.
Semaji, tumesikia Pamba wamesema wametuma ofa kwa ajili ya Duchu. Kweli?
Duchu yule mchezaji wa maana sana, aende akajifunze maisha Pamba.
So wamepanda daraja, wanataka vizuri.
Pamba wajitafute kwanza.
Akapande Costa.
Akapande Costa. Duchu
Sawa Ahmed, mashabiki karibu wote wa Simba wameendelea kuwa na imani kubwa na kocha Mgunda na wakitaka akabidhiwe timu moja kwa moja. Wewe kama msemaji wa Simba Sports na mashabiki wanakusikia, una lipi la kueleza?
Kwa kweli Juma Mgunda ni kocha wa maana sana. Just imagine unamkabidhi timu Juma Mgunda akiwa na mshambuliaji tegemeo kutokea pembeni Chasambi, akiwa na mshambuliaji tegemeo kutokea pembeni Balua, akiwa na mlinzi wa kulia Israel Patrick Mwenda, na bado ameweza kufanya kazi na hao watu, Simba inapata matokeo. Unadhani ni nini kimeleta hiyo kitu? Ni ubora aliyokuwa nao Pep Guardiola Juma Mgunda. Na kwanza Juma Mgunda ameshachukua ubingwa kwenye ligi ya wanawake. Taarifa sijui mnazo? Leo tumeshinda bao 4. Tafsiri yake ni kwamba tunakwenda kutangazwa mabingwa wapya wa ligi kuu ya wanawake. Ubingwa wa Mwalimu Juma Mgunda. Kocha bora huyo. Kwa sababu ndani ya msimu mmoja amefundisha timu mbili tofauti na zote amezipa mafanikio. Simba Queens amewapa ubingwa, amekuja Simba Senior Team, Simba inaelekea kupigania nafasi mbili za juu zenye thamani kwenye ligi yetu. Kwa nini asiwe kocha bora Pep Guardiola? Yani overall coach Mwalimu Waambieni watu Juma Mgunda ndiyo kocha bora msimu huu, kwa sababu mchukue mwalimu wako, mpe timu ya wanawake kama anaweza akachukua ubingwa, lakini Juma Mgunda amefanya hivyo. Maana yake ni nini? Maana yake huyu mtu ana material mengi, yani ni kama wakina Isaac Newton wale wataalamu wale, genius. Ndio Pep Guardiola Juma Mgunda. Sasa anashawishi kusema ukweli, anashawishi kumkabidhi jahazi afanye kazi. Thibitisha anaweza, amethibitisha anaweza na anaweza kweli. Hii Simba ilivyokuwa hohe hahe hapa katikati hapa, lakini Juma Mgunda amekwenda amerudisha kwenye ubora wake. Simba kumfunga Azam bao 3, nyie mshtuki, nyie mshangae, nyie muogopi.
Mimi mwenyewe nimelia.
Wewe umelia?
Mimi nimelia kama mtoto.
Ameweza hiyo Juma Mgunda. Kwa hiyo swali lako, viongozi wa juu wa Simba Sports Club na wenyewe watakuwa wanajiuliza hivyo hivyo. Na kwa kuwa bado tupo katikati ya mashindano, hebu tumwacheni Mwalimu Juma Mgunda aendelee kufanya kazi. Baada ya hapo tutajua kitu gani bora kuamua kwa mustakabali wa Simba Sports Club na mustakabali wa Pep Guardiola. Na Juma Mgunda hapigani na waamuzi. Umeona Juma Mgunda yeye anafly tu. Juma Mgunda amefunzwa, sio mselamavi Juma Mgunda. Yaani yeye hata atakukumbusha tu kwamba hebu chezesha haki bwana mdogo, lakini hawezi kupiga. Sio kama hana nguvu Juma Mgunda, nguvu za kumpiga mtu yoyote anazo, lakini ana heshima, na football ni mchezo wa heshima, ni pamoja na kumheshimu mpinzani wako, kuwaheshimu wale wote ambao wanahusika na mpira katika siku husika. Pep Guardiola Juma Mgunda ni mwalimu wa mfano kabisa hapa Tanzania
na duniani.